Dada, kama nilivyokupigia simu nikakwambia hali ya mzee na kweli na umeiona. Kama unavyoona hali yake.
Ni kweli mdogo wangu, tangu nimefika hapa hali ya mzee nimeiona, lakini baba kila nikimuomba nimpeleke hospitalini baba hataki. Nimemwomba labda nimuitie mchungaji pia napo hataki. Ni angalau nifate dawa tu zile za hospitalini napo amekataa kunywa. Sasa mdogo wangu baba nitamsaidiaje? Lakini mambo ninavyoyaona mimi nashindwa kuyaelewa kwa sababu anang'ang'ania dawa za kienyeji. Mimi mizizi sijui mdogo wangu nitamsaidiaje huyu mzee? Kiukweli mpaka sasa hivi mimi hata sielewi. Nazidi kuchanganyikiwa tu na hali yake. Ni kweli baba anaumwa lakini mimi sina cha kufanya. Au wewe unasemaje?
Dada, mzee kwanza hapendi mambo ya madawa ya wazungu wazungu haya. Sawa? Mzee anatumia dawa za kienyeji. Sawa? Hataki madawa ya kizungu kizungu. Yuko sahihi kabisa. Tukamchimbia tu dawa hizi za kienyeji ambazo amesema yeye mwenyewe. Kwanza haya mambo ya mauzunguzungu ya mzee hayataki. Bora tu tukamchimbie dawa.
Kwa hiyo mdogo wangu unaona ungana na mzee kwenda kutafuta dawa za kienyeji.
Hodi.
Karibu. Karibu mzee Kizibo. Una jipya gani?
Nakwenhela nhungwa jawiza ushike wane wizaga.
Basi karibu tupo.
Bora tu nikamchimbia dawa. Bora tu
Kwani wewe dawa unazijua za kienyeji wewe?
unasikia, mimi nazijua kuna haya madawa ya mtunduru na yenyewe yanaponyesha pia. Wewe mbona tata Nchambi umeng'ang'ania tu mambo ya kizungu kizungu? Mzee hataki makizungu afu unang'ang'ania mambo ya makizungu. Mara mleta mchungaji.
Usijali, usijali mdogo wangu, nimesha kubali hilo jukumu, pambana nalo wewe. Mimi mizizi sijui.
Bora kabisa nikachimbe dawa mimi mwenyewe.
Yaishe baba, yaishe, yaishe.
Mambo ya mauzunguzungu tata Nchambi anataka kukuingia sana wewe mwilini.
Haina shida mdogo wangu.
Baba, hey, mambo ya mauzungu unatuletea mauzunguzungu. Sisi ni Wasukuma. Sisi ni Wasukuma wote, wale ni wazungu. Wasukuma na wazungu vinaendana. Sisi ni Wasukuma, wale ni wazungu. Je, Wasukuma na wazungu tunaendanaje hapo? Unatuletea mambo ya mauzungu sisi tumeenda mjini. Au chips zimekuharibu chips. Sisi tushazoea huku tushakulia hiyo miti. Ukisikia tumbo unaenda kupandua kamti unakula, mambo yanaenda vizuri. Ukisikia kichwa unaenda kupandua kamti unakula, mambo yanajisikia vizuri. Hata kichefuchefu kinakata. Unaletea mambo ya mauzungu. Baba, itanganye. Hey, hatutaki mauzungu yako sisi. Toka hapa.
Kwa taarifa nilizozipata kuna ugeni, ila ugeni huo sijui uko kwa nani.
Mzee Kizibo, au ndio ugeni wa binti yako aliyekuja?
Ushike wane wizile angu nakuwila
Mulimo baba gwabela hatimaye wakoba kupandika hazina yako.
Kizibo, kwego mhayo wa kutenda kweli swala lyako nkukubegeze mihayo misoga.
Tusijisahau, tupange siku tuje tukamilishe hili swala letu.
Pye susu jose jikumpandika akūjenha ūnūgalūka wane.
Shindwa shetani, shindwa katika jina la Yesu. Toka mchawi.
Ah, ule mwaka huku. Umwaka tumeupiga kwa kweli. Abashimbe toko honga cha kupumba tu mitege. Tuponile. Mwaka huu tumepata. Wasimbe tuko tunawapa tu za kupumba. Goli cha msa hapa tu mwaka huu. Hey. Aha. Tema kwana tinywa na Wasukuma Wasukuma. Anatinywa na Wasukuma ila watu wa mtandaoni. Nitakuja mtu huyo mwaka huu. Aha, yani mwaka huu ni wetu kijijini, Mungu ametupa. Hey. Mbona hawa mademu wa kijijini wanalinga sana? Wanajiona wao ndo wao. Eh? Wanajiona wao ndo wao, sio? Hey. Hajui kwamba akinikubalia mimi nampa nini? Eh? Mwaka huu nimepata mimi. Mimi naweza nikampa hata chunia. Niko lazi. Sasa tu. Dada, mtatuua. Sawa.
Na nini sasa?
Na pressure au pepo punda lako limerudi dada.
Tulie. Hebu kaa hapo utulie.
Mmeniita, shida nini?
Ni kweli kiongozi, kazi uliyotupatia ni ngumu sana.
Nataka kutuletea mambo ya pressure. Kijiji kina amani hiki hakina baya. Eh? Kwanza hata mudi imekata kabisa mimi mwenzio. Nini sasa dada?
Sasa ukae hapo chini kusimulia kilichonikuta. Ah. Oh.
Nini sasa kimekukuta? Mpaka mimi unaniletea mambo ya pressure.
Ndugu yangu, nimetoka hapa wangu wangu mpaka polini kwenda kutafuta kuni.
Eh?
Yaliyonikuta ndugu yangu. Niko hivyo mimi na gogo langu kichwani, mara pa nikutana na vibinti hivyo viwili.
Nani anataka kufanyia hayo mabaya? Nani?
Tulia. Nimetembea hatua mbili tatu mbele nikakutana navyo tena vile vile, lakini vimebadilika kuanzia mavazi mpaka muonekano.
Inaonekana yule binti ana nguvu za kimungu sana.
Mama Kegagula mwenzangu, hawa ni wazembe. Kazi ndogo kama ile wanashindwa kufanya kazi. Nilikuwa ninaombi nikabidhini kazi mimi, mchawi wa kwanza mwenye smartphone. Nikimwangalia ni binti mdogo sana, na mpaka mafuta analainika.